Kule mjini kwenye jengo lile la CCM siku hizi ndio ilikuwa chuo kikuu chenyewe. Wenzangu walikuwa wanakaa pale pale nani chuoni kwenye jengo, mimi nilikuwa nakaa kwenye Lady Twining Hostel. Maana nilikuwa peke yangu, wengine ni wavulana. Kwa hiyo ndio tulisoma pale. Baada ya mwaka wa pili ndio wakaongezeka wengine, wakahamishiwa nani kule Msimbazi, wengine ndio wakaenda kukaa. Alafu na hata sisi nani tukawa tunasomea pale pale bado. Sisi tumemalizia pale pale mjini, hatukwenda mlimani. Mlimani tulikwenda kupata vyeti vyetu tu tulipomaliza. Tulimalizia mjini kusoma.
Na mjini anamaanisha Lumumba.
Lumumba.
Hali ilikuwaje kati ya wanaume 13 ukawa ni mwanamke mmoja?
Sikuona ajabu kwa sababu nyumbani nina kaka zangu wengi. Ndio la kwanza. Na la pili, baba yangu alilea watoto wa ndugu wengi na wengi walikuwa wavulana. Na tatu, nilisoma Tabora, Tabora Girls na Tabora Boys ilikuwa ni karibu. Sasa wengi tulikuwa tunafahamiana kwa ajili ya nani exchange ya michezo. Saa nyingine mnacheza hockey, saa nyingine nini. Shule karibu hii na hii. Wale wa Kenya na Uganda walikuwa ni wazuri, walikuwa wanashinda. Walikuwa ni kaka zangu wote. Na walikuwa wanapeana zamu ya kunisindikiza kwenda hosteli jioni, maana inabidi nitembee kwenda hosteli. Wao walikuwa wanalala pale pale ule mwaka wa kwanza na wa pili. Mimi nilikuwa ndio natembea kwenda hosteli sasa. Mwaka wa tatu ndio tukahamishiwa Mgulani sisi watatu. Tulikuwa watatu, wasichana wawili kutoka moja Uganda, moja Kenya. Lakini wavulana wengine wakapelekwa huko huko Mgulani, wengine wakapelekwa Msimbazi, wengine walibaki kwenye jengo lile. Na wote sisi tuliokuwa mwaka wa kwanza ndio tulimalizia pale pale. Hatukuja kusoma huko mlimani, hapana. Mlimani tulikuja kwa ajili ya kupewa vyeti vyetu tu basi. Wakati wanafungua mlimani hapo chuo kikuu. Otherwise tulikuwa hatuoni tofauti, ingawaje ungesema labda ningeweza kuona tofauti kwa sababu enzi za wakoloni shule za wasichana zilikuwa za wasichana na wavulana ni za wavulana. Lakini kulikuwa hamna tofauti. Kama nilivyokueleza, nilikuwa natoka kwenye familia kubwa ambayo ina watu wengi. Alafu watu wenyewe nawafahamu wengine toka Tabora. Kwa hiyo
Jamii nayo ilikuwa inakutazama kwa namna gani? Kwa sababu kipindi hicho mwanamke alikuwa hatazamwi kwamba anaweza akapata nafasi kubwa hata kwenda chuo kikuu na akafanya mambo. Jamii ilikutazama kwa jicho gani?
inategemea unatoka kwenye jumuiya ipi. Sisi baba yangu wakati huo alikuwa yuko Kyela, na watu wa Kyela walikuwa wanaamini katika elimu, na wengi wao walikuwa na madada wamekishasoma, wengine wamefika mpaka darasa la 11, wengine la nani la 12, wakipitia Tabora. Lakini kwa hiyo hakuona cha ajabu.
Sasa tunachotaka kufahamu, baada ya kumaliza chuo ilikuwaje? Ulivyotoka mahali pale ulienda wapi na ulifanya kazi gani?
Oh, kazi nimefanya nyingi tu. Lakini nilipotoka pale kwanza tulikuwa wachache, hatukuwa wengi. Tuliomaliza Tanzania tulikuwa ni watano. Kwa hiyo ilikuwa ni unakwenda kwenye Wizara ya Sheria. Mimi nikawa Attorney General's Chambers, ofisi ya mwanasheria mkuu. Nikaenda kwenye drafting, kuandika sheria zinazokwenda bungeni. Wenzangu wengine wakaenda wakawa mahakimu, mimi nikawa ndio kwenye nani kuandika sheria. Nilipelekwa mpaka Uingereza kwenda kufundishwa jinsi ya kuandika sheria za kwenda bungeni. Kwa hiyo ndio tukawa tunaandika. Hata hii katiba mnayotumia leo tumeiandika, lakini wakati nikiwa katika capacity nyingine sasa. Ndio pale nikafanya kazi kwa muda, nikaenda High Court kwa muda mfupi, nikarudi tena pale kwenye wizara kama mkuu sasa wa wizara.
Wizara ya Sheria
Kama waziri wa sheria. Baada ya pale nikatoka, nikaenda Canada kwenye nani ubalozi, nikakaa kule, nikarudi, nikaja nikaenda tena Law Reform Commission. Law Reform Commission ni wale wanaoangalia sheria za zamani na kuona jinsi ya kuziboresha, lakini ndio mfanye utafiti wa kutembea mikoani. Ndio tukafanya hiyo kazi, alafu nikawa na tena kwenye tume ya uchaguzi ya kwanza ya vyama vingi.
1992 wakati inaanzishwa.
Ilipoanza ndio tulianza nayo pamoja na marehemu Jaji Makame na marehemu Jaji nani yule tena yule aliyekuwa msaidizi wake Ramadhani, ndio alikuwa makamu. Tulikuwa 7 na mmoja ni wa kwenu hapa hapa yule nani Profesa Chaliga tulikuwa naye, ndio tukafanya hiyo kazi, lakini baada ilipokwisha amekwisha, nimerudi nimekwenda sasa kunyosha miguu yangu, maana muda umepita.
Baba, tunaona wengi waliokuwa wakifanya kazi kipindi kile na waliopata nafasi kubwa kama wewe walijiingiza kwenye siasa. Wewe hukupata nafasi ya kushiriki kwenye siasa, kugombea ubunge na kuwa na ndoto pengine za kuwa rais?
Vyeo vingine ni vikubwa mno. Sisi tuliteuliwa na mwenyewe Rais Nyerere, mimi na Mama Siwale kuwa mawaziri. Mwenzangu alikuwa waziri wa ardhi, mimi nikapewa wizara ya sheria. Lakini kwa uteuzi wa rais, kwa kuwa kuna kifungu katika katiba kinachomruhusu rais kuteua watu 10 kwa wakati huo, anaweza kuteua watu 10 na akawapa na ubunge na uwaziri. Kwa mimi sikuwahi kwenda kugombea kwenye nani jukwaa, hapana. Mwenzangu Mama Siwale baadaye labda, mimi siku nani tena. Niliishia hapo hapo. Kwamba niwe mwanasiasa wa kuzidi, hapana. Kwanza hiyo niliona ni mzigo mkubwa pale mwanzo. Lakini ukizoea, ukipewa mzigo shuti ubebe, kabidi tu ubebe. Na ndio hapo napokuambia kwamba ndio tulipoandika na sheria hii ya nani, katiba mnayotumia sasa hii inayobandikwa viraka, tunabandika viraka.
Ile 1977.
Ehe, tulikuwa na Warioba wakati wakiwa ni mwanasheria mkuu katika wizara. Ndio tuliandika hiyo katiba na sheria nyingine zilikuwa hapo. Lakini baada ya hapo sikuwa na ndoto ya kuzidi. Nilikuwa sikupendelea tena kwamba niende tena kwenye siasa, maana nimekushaiona. Sasa nikatafute nini kingine?
Kuna changamoto zote zile ambazo ulikuwa unakutana nazo kama mwanamke katika utendaji wako wa kazi tofauti na wanaume ambazo walikuwa wakikutana nazo?
Bahati yangu ilikuwa ni njema kwamba wanasheria wenzangu wote tulikuwa tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kazi tukiamua, tunaona mikutano yetu, tunafanya mikutano ya majaji, ya watu wa chambers, mnafanya mikutano yenu, mna decide nini mnachokinani kitekeleza. Kwa mfano, ili muandike sheria ziwe kwa muda unaotakiwa ziende bungeni, ilikuwa inabidi tuwe na nani, tuwe na ratiba yetu tena ya mapema kwamba tunafanya nini. Tukishajua policy ni hii, tunakaa tunaanza kuichambua, alafu na sheria gani tunaanza kuziandika na zipi zinafuata. Kwa hiyo tatizo kama hilo mimi sikuwa nalo, hapana.
Naam. Sasa mama,
Labda wengine wanaokuja sasa, lakini mimi hapana, sikuwa nalo.
Sasa mwanzoni ulianza ukiwa mwanamke mmoja kati ya wanaume 14, lakini hivi sasa 13.
13.
Inaelezwa kwamba zaidi ya 40% wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni wanawake. Hii inakutia nguvu kiasi gani?
Ndio mimi ninaweza kusema nimefurahi na nimeshangaa. Maana mwanzo sikutarajia kwamba watakuwa wengi kiasi hicho. Lakini nashukuru Mungu kwamba ile nani wanasema ni trail niliyoichimba inafuatwa na watu sasa wanakuwa wengi na wanafanya kazi, ndio nachoshukuru. Na wengi wao, wengine wako kwenye private practice na wafahamu. Kwa hiyo ninaona ni kitu kizuri, na uzuri wake ni mmoja. Mama akiwa ni mwanasheria anaweza kaeducate na watoto wake kidogo huko nyumbani, mambo ya nani madogo madogo, usifanye hiki usifanye kile, anajua kisheria ni nini. Kwa hiyo nashukuru. Lakini baada ya kwangu mimi si alikuja nakwambia wawili wengine, mmoja kutoka Uganda, mmoja Kenya. Baada ya hapo ndio wakaja akina nani Jaji Rongwe, akina Jaji Bubeshi, wote ndio wakaja. Jaji Bubeshi.
Sasa hivi tunaona kuna kina mama ambao wanajaribu kupambana, wanakutana na changamoto za kimazingira,
Endelea, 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 muulize tu.
changamoto
Weka tu bibi hapo hapo, endelea.
za kukosekana kwa usawa wa kijinsia katika jamii. Mama kama huyu unaweza kumpa ujumbe gani katika kupambana kwake?
Kwanza wajaribu kutafuta ni nini chanzo cha Changamoto hizo kwa kawaida huwa kuna kamati zipo zinazoshughulikia mambo mengi tu za kikazi, zipo kwenye makazi huko, nina hakika bado zipo, na alafu vile vile kwenye makanisa watu wanakwenda wanapata ushauri, lakini mara nyingi inakuwa ni kitu ambacho hakitokani waziwazi, mtu akakueleza ni hivi ni vile ni vile. Wengine unajua hawapendi kueleza mambo yao, ndio tabu nyingine. Anaona labda sitasaidiwa vizuri pengine, lakini ni wachache sana ambao nimewakuta wakaniambia katika kazi zao kama hizo wamekuwa na matatizo, ndio ukweli wenyewe. Ila kina mama kwenye nyumba zao, yes, tumekuwa wasuluhishi wa ndoa nyingi tu. Mwisho tukawa tunataniwa, tunaitwa sasa karibu tutakuwa maaskofu kwa ajili ya kunani ya kusuluhisha, lakini tukasema ni vizuri unaposhindwa wewe unampelekea na mwenzio akasuluhisha. Hiyo ndio akina mama, lakini sasa wale wa kawaida tu ndio ambao tulikuwa tunawashughulikia nao, na ndio tukawafahamu hata wachungaji wengi tu tunawapelekea, tunawaambia jamani, kesi hizo hebu mjaribu kusuluhisha. Lakini kwa kikazi hapana, mimi sikupata shida, na hata wa wenzangu sidhani, sijui kwa sasa, kwa kuwa mambo yanabadilika, sijajua kutakuwa na kitu gani cha zaidi.
Na tunaona sasa hivi Tanzania tunaongozwa na rais mwanamke, Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Ushawahi kukutana naye na pengine ukikutana naye utampa neno gani kutokana na nafasi ambayo
Sijakutana naye personally nikaongea naye. Nikiongea naye nitamwambia, nitampa moyo aendelee na anachokifanya, na kwamba chochote unachofanya mtangulize Mungu mbele, akupe busara kama alionayo, aendelee hivyo hivyo, na awe na washauri wazuri wa kumsaidia, na kawaida wapo watamsaidia. Anafanya kazi vizuri. Mimi sikumfahamu mapema, ndio hicho. Alipoingia yeye nadhani kwenye ubunge, mimi nilikuwa nimetoka kwenye ubunge wakati huo nilipokwenda kwenye foreign service, lakini anayoyasema yanaeleweka. Alafu na mmoja wa wajukuu wa dada yangu ndio wakatania, wanasema kwanza anazungumza Kiingereza kizuri, tunasikia maneno yote. Nikasema na nyie sasa mmekuwa na kasumba, mnasoma shule za kizungu ndio maana. Nasema hapana, tunasikia yote. Naambia basi vizuri, mkimuona mwambie, ni mtu anayeeleweka na polisi zake na nini, tunaelewa. Tunajua mengine magumu, lakini ana maelezo, na mengine hayo tutaona matokeo yake baadaye. Si bajeti ndio na discuss, ndio inazungumzwa, tutaona wanasema nini. Maanake wananchi kwenye sehemu fulani fulani walipiga makelele, na serikali ni ya usikivu, huwa unasikiliza kwa kawaida, unasikia wananchi wanasema nini, unawasikiliza, alafu unaona pale panapohitaji kurekebishwa au kuboreshwa, wanasema siku hizi unaboresha. Lakini zaidi ya hayo, mimi personally sikupata matatizo ya kwamba nimebaguliwa kikazi, hapana. Na hata niliofanya nao kazi, tulikuwa tunafanya kazi vizuri tu.
Bibi, nikupe neno la mwisho tu kumwambia mjukuu wako ambaye anakutazama hivi sasa, hasa hasa kumtia moyo katika mapambano yake kuanzia kule aliko sekondari, yuko chuo, anapaswa kufanya nini ili kwamba angalau mafanikio uliyofikia wewe naye pia aweze kuyafikia?
Hakuna njia ya mkato kuwa na elimu nzuri, ni lazima ujifunze kuinama na kusoma, la kwanza. Na la pili, mtangulize Mungu mbele, uwe na maadili yanayoeleweka. Ukishakuwa nayo hauna shida, utasoma vizuri tu. Wengine tunaambiwa sababu nyingi zinatokea hapo mbele ya safari, sasa hivi zinafanyiwa kazi anyway. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sitapenda kuzungumza, maana sijui conclusion yake ni nini. Hayo ndio hivyo, lakini otherwise wakazane tu, na nafasi zipo sasa hivi. Wasichana wanapewa nafasi sawa na wavulana, hata kwenye masomo hawanyimwi, wanakwenda. Na sasa hivi si wanalipiwa mpaka form 6, itasaidia.
Kama sisi, hata sisi form five, sisi ndio tulisomeshwa bure pale mwanzo. Na mwanzo na wakoloni alafu na serikali yenyewe. Maana wazee wa zamani wao walikuwa wanasema wavulana ndio watakuja kutunze baadaye na sio wasichana watakwenda kwenye ukoo mwingine. Lakini wao mwanzo tumesoma vizuri tu. Na mpaka form 5 na 6 tumesomeshwa. Na hata chuo kikuu tulipewa basari hizo unaita nini, mkopo wa nani? Basari za kulipiwa. Mikopo tuliopewa ilikuwa ni ya vitabu, kununulia vitabu. Hiyo tulilipa. Tuliombwa tulipe na tulilipa. Unafanya kazi wanakukata na kweli unalipa. Lakini otherwise ni kukazana tu, hakuna njia nyingine. Nafasi zipo. Na Tanzania ni moja ya nchi chache ambazo ukilinganisha na wengine wa nchi zingine, huko sipendi kuzitaja, huko mbali kidogo, wao wasichana huwa hawatakiwi kwenda shuleni, lakini sisi watu wanakwenda shule na wanapewa nafasi ya kusoma. Kwa hiyo ni wazee wetu, hiyo kina baba na kina mama wa encourage, na kina bibi tuna encourage wajukuu zetu ili waweze kusoma. Wakisoma ndio wasomee chochote kile wanachoweza kukisoma. Na sasa hivi kazi ni nyingi, viwanda vinakuja, kuna udaktari ndani. Kama katika ukoo wetu tuna walimu, tuna madaktari, ndio wanasheria tuko watatu sijui, kuna watu wa mahesabu wa benki humo ndani, wote wapo na wote wanafanya kazi, na sijasikia hata mmoja wapo akinung'unika. Labda dawa ikosekane kwenye hospitali anayofanyia kazi, ndio atakwambia leo dawa fulani ilikuwa hakuna. Maana kuna wakati mwingine kwa hospitali za vijijini dawa zinakosekana mpaka zipelekwe. Ni hicho tu, otherwise wakazane, na nafasi zipo tena nyingi.
Naam, asante sana.
Na sasa hivi na viwanda vinavyokuja ndio kabisa watakuwa wana shida, maana viwanda vitahitaji wataalamu wa kila aina, kwa hiyo waende wakafanye kazi huko. Enzi zetu sisi tulikuwa na chaguo, kulikuwa na nursing, usekretari na ualimu, ndio zilikuwa hapo mwanzo, lakini baada ya hapo nyingi zimeingia. Ndio hivyo. Sijui kama nimejibu swali lako, ndio sijui.
Umelijibu vyema sana. Asante sana mama.
Nakushukuru.
Naam, shukrani.